الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Islam, kwa hakika leo ni siku kubwa, ni siku ambayo Allah kaita yauma alhaji alakbar, siku ya hija kubwa. Na imeitwa siku ya hija kubwa kwa sababu jana mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafat na wakalala katika viwanja vya Muzdalifa, na ilipofika asubuhi wameondoka pale baada ya sala alfajiri na baada ya jua kuchomoza wameelekea katika jamarati kule na wakarusha vijiwe, na huku wanamdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala katika Jamaratul Kubra. Wakitoka pale wanaenda msikiti mtukufu wa Maka, wanaenda kufanya tawafu ifadha, ambayo ni tawafu ya lazima ile Allah aliyosema waliyatawafu bilbaiti alatiq, kwamba waitufu nyumba kongwe, ndio tawafu hii ambayo imetajwa tawafu ifadha. Alafu wanaenda Safa na Marwa na wananyoa nywele zao baada ya kuchinja. Wamewakilisha watu wanawachinjia wale ambao wameondoka nao na wananyoa, na amekuwa yuko halali hapo kuvua nguo za ihram na kuvaa nguo zake za kawaida. Kwa hivyo imeitwa kwamba ni yaumul haji al-akbar kwa sababu matendo mengi ya hija yanafanyika katika siku hii ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku kama ya leo alitoa hutuba refu. Miongoni mwa hutuba ambayo ametoa, ambayo aliitoa viwanja vya Arafa siku ile ya 9, alafu akaitoa tena katika siku kama ya leo ya 10 katika pale ambapo inafanyika ibada ile, akaitoa tena kwa ule umuhimu wake. Katika maneno aliyowaambia baada ya kuuliza ayu yaumin hadha, ayu shahrun hadha, ayu baladun hadha, wao wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, hakika ya damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu kuzichupia mipaka hizi, ukamwaga damu kwa dhulma, ukachukua mali kwa dhulma, ukamvunjia mtu heshima yake kwa dhulma, ni haramu. Kama ilivyotukufu siku yenu hii katika mwezi wenu huu Dhulhijja, katika mji wenu huu Albalda, mtukufu wa Maka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya akayarejea katika viwanja vya Arafa, akayarejea tena siku ya kama leo, siku ambayo ni siku ya sikukuu. Kumwagana damu ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea sana. Abu Huraira radhiallahu anhu amepokea hadithi na Ibn Umar amepokea hadithi kwamba ile kulibomoa Al-Kaaba basi ni ahwanu inda Allah min safihi dami mri'in muslim, kuliko kuimwaga damu ya Muislamu. Kuivunja Al-Kaaba dhambi yake ni ndogo kuliko kumwaga damu ya Uislamu. Leo duniani damu zinamwagika, hawa wanapigwa na hawa na hawa wanapigwa na hawa na hawa wanapigwa na hawa, na wengi Waislamu ndio wanaonewa na kumwagwa damu zao. Na kuna mambo ambayo mengine tunaweza kuyamiliki sisi wenyewe, kuwazuia watoto wetu, kwa sababu katika mitaa vile vile inayosemwa vibaya, Kuna mitaa mingine inasemwa vizuri, lakini katika mitaa ambayo inasemwa vibaya, hii mitaa yetu ya Bububu na vitongoji vyake inasemwa vibaya. Yaani mchana mchana vijana wanapiga watu mapanga, wananyang'anya mali zao. Hasa haya ndio yaliyokemewa. Sasa mtaa wetu hii mitaa yetu inasemwa vibaya sana, inasemwa vibaya ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa ni juu yetu wazazi kuzungumza na watoto wetu, vijana wetu, wazungumza waache mitindo hii ya kuwapiga watu mapanga na kunyang'anya vitu vya watu. Na kama hawakusikia kauli za wazazi, basi hawa hawataki chochote isipokuwa ni serikali kuwashughulikia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Maida aya ya 33, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau min al-ard. Hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake kwa kufanya uharibifu, wayasauna fil ardi fasada, na wakaeneza ufisadi katika nchi, wameua huyu, wamempiga panga huyu, wamemnyang'anya huyu, hawa hukumu yake hawataki sifa sita za masahaba. Hawa hukumu yake an yuqtalu, ni kuuawa, au yusallabu, au ni kusulubiwa. Anachukuliwa anaweka katika kigogo cha mwembe, unagongwa msumari mkono wake wa kulia na wa kushoto na miguu yake, anakaa na huku amenyooshwa katika mti. Hii ndio hukumu yao. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafi, au ikatwe mikono yao na miguu yao kwa mpangilio, mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia, wafanywe hivi. Au yunfau min al-ardh, au wafukuzwe katika nchi. Wanatolewa hapa wanapelekwa nchi nyingine mbali, wanapelekwa Kongo, Burundi, wanapelekwa huko. Dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Haya ndiyo maisha ambayo wataishi ya fedheha, na akhera inawasubiri adhabu umizayo. Sasa serikali kutoa kauli kwamba mitaa haikaliki, kwa hivyo lazima ishughulikiwe, hii ni kauli sawa ya kuungwa mkono, wala si ya kulaumiwa, ni ya kuungwa mkono. Ina maana watu waishi katika mitaa yao, hakuna salama. Iwe watu ni kupigwa mapanga tu, akiamka anajua mimi kama sio mimi ni mwenzangu anapigwa mapanga. Hii ni kauli wanayotoa serikali ya kuungwa mkono. Hawa hawataki huruma yoyote, maadamu hawataki nasaha. Hii ndio hukumu yao. Ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu, kile ambacho hakipatikani chote basi hicho kinachopatikana hakiachwi. Maadamu hukumu hii wanaiweza, basi waitekeleze. Kumwagana damu ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikasirikia sana, na Qur'ani limezungumza waziwazi, waman yaqtulu mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Yeyote mwenye kumuua Muislamu kwa makusudi, basi malipo yake ni jahannam, atakaa milele humo, na ghadhabu za Allah ziko juu yake. Allah amemghadhibikia na amemlani na amemwandalia adhabu kubwa. Leo imekuwa ni jambo la kawaida tu, huyu anaenda kusali alfajiri, anapigwa panga, anauliwa, huyu anafanya kadha. Hili ni jambo ambalo lazima lishughulikiwe. Ndugu Islam, katika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyasema katika hotuba yake, wa amwalakum, na mali zenu, ni jambo la haramu kudhulumiana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anakitata mala mri'in muslimin biyamini harrama Allahu alayhi aljanna awjaba Allahu alayhi an-nara wa harrama alayhi aljanna. Rawahu Muslim min hadithi Abi Umama. Yoyote mwenye kuchukua mali ya Muislamu kwa dhulma, alafu akaichukua kwa kuapa kwamba ni yake wakati si yake, basi Allah atamharamishia pepo na atamuingiza katika moto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iqtata shibran min ardhin tuwiqahu yawma alqiyamati min sab'i aradhin, mwenye kujikatia kipande kidogo, shubiri moja tu ya ardhi kwa njia ya dhulma, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtwisha Siku ya Kiyama vipande saba vya ardhi abebe, na imetajwa vipande saba kwa sababu yule mtu pale anapomiliki ni sehemu yake ile. Kwa hivyo na sehemu ya chini zote vipande saba vya chini vyote ni vyake yeye. Kwa hivyo ndio ikaja hivi kwamba atatwishwa vipande saba kwa sababu vyote ni vyake yeye, amemiliki yeye, kwa sababu mbingu ni saba na ardhi ni saba. Kwa hivyo huko juu kama analima na chini kama kumetokea mafuta, kumetokea nini, yote ni mali yake yule. Sasa atakayedhulumu shughuli moja vitawekwa viwe vipande saba siku ya Kiyama, abebeshwe nao katika mgongo wake. Ndugu Islamu, leo ni siku ya Yaumul Adha, ni siku ya kuchinja, na ni sunna kwamba watu wachinje alafu wapate kitoweo wale katika chakula chao. Kwa hivyo sitopenda kuzungumza mazungumzo marefu. Jambo la kuchinja ni jambo muhimu sana, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo amepokea Imam Tirmidhi min hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba yote yule ambaye mwenye kuwa na wasaa, man kana lahu saa wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana, yule ambaye ana wasaa wa kuchinja wala asichinje, basi asije katika msala wetu tunaosali hivi, kuonyesha umuhimu wake. Jambo la kuchinja ni muhimu na yaadhimisha matukufu ya Allah, min sha'airillah, katika matukufu ya Allah mnaadhimisha na kuyatukuza. Ni sunna abikum Ibrahim, ya baba wenu Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipotaka kumchinja mwanawe Ismail, na wote ikawa wamesalima amri. Falamma aslama, wote wawili watu waliposalima amri, mtoto yuko tayari kuchinjwa kwa ajili ya Allah, baba mtu yuko tayari kumchinja mwanawe. Waliposalimu amri kwamba wote wamenyenyekea kwa Allah, Allah akawapa nusra. Wanadainahu aya Ibrahim qad saddaqta ruya, tukamwita ewe Ibrahim, kwa hakika ndoto yako umeisadikisha. Ndivyo hivyo hivyo ulivyoagizwa. Kwa hivyo badala yake wafadainahu bidhibhin adhim, tukamtoa kikomboleo kwa fidia ya kichinjwa ambacho ni kitukufu, kondoo. Kwa hivyo mpaka leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaendeleza millata abikum Ibrahim, ni mila na dini ya baba yenu Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendeleza, na sisi tunatakiwa vile vile kuendeleza. Na wanyama Allah amewataja min bahimatil an'am, ni katika wanyama hawa ambao wanafugwa na watu mitaani. Sababu nimemsikia mtu mmoja siku moja asema, alhamdulillah, nimechinja nyati, wameenea mtaa wote, kachinja nyati kwa sababu ana nyama nyingi, lakini haifai, itakuwa ni kitoweo tu ulichogawa, madamu ni mnyama anaeliwa. Lakini wanaotakiwa min bahimatil an'am, kwa sababu imekuja nasu, ima ni ngamia au ng'ombe au mbuzi. Pana mbuzi pamoja na kondoo wote wanahesabika ni aina moja. Na ikiwa ni ngamia, wote hao wanyama kuna kigezo chake kisheria kuchinja. Kwa hivyo ikiwa ni ngamia awe asipungue miaka 5 na kuingia 6, yaani kuanzia miaka 5 na kuendelea kuingia 6, hakuna neno, asiwe chini ya hapo. Na kama ni ng'ombe ni miaka 2 na kuendea mwaka wa 3, kila akizidi ni vizuri zaidi, asipungue hapo miaka 2 kwenda katika miaka 3. Na kama ni mbuzi, kama ni kondoo, takriban anatakiwa iwe ni miezi 6 kuenda katika mwezi wa 7. Na kama ni mbuzi ni mwaka mmoja ende na mwaka wa pili, lakini mwaka mmoja kabisa inakuwa ni wa kuchinja tayari. Na hatakiwi awe na dosari kama vile upofu, hatakiwi labda awe mlemavu, hatakiwi labda awe amekonda, na hatakiwi labda awe ana maradhi makubwa, yani awe na maradhi. Kwa hivyo hawa ni katika wanyama ambao wanatakiwa tuchinje. Allah subhanahu wa ta'ala fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni katika wanyama hao na vile vile muwalishe maskini wale wanaohitaji muwalishe. Kwa hivyo mnakula nyinyi, alafu mnawapa maskini wanakula katika vichinjwa hivyo. Ndugu Waislamu, nifanye jambo hilo kwa sababu maskini takriban hawali nyama kwa kuwa siku kama hizi. Kwa hivyo mkiwanyima Kama hamkuchinja nyinyi na mkawapa maskini, maskini hawa watakuwa hawajala nyama mwaka mzima. Kwa hivyo jitahidini suna hii itekelezwe, na bali ni wajibu hasa. Wanazuoni wengi waliokwenda wakasema bali ni wajibu, na hii ndio kauli raji. Mtu kama ana uwezo ni wajibu yeye kuchinja mnyama. Na katika sunna ya Idi, ndugu Islam, miongoni mwa sunna ni kupeana pongezi kwa kuombeana dua, taqabbal Allahu minna wa minkum. Dua kama hizo, Allah atukubalie ibada zetu sisi na nyinyi. Kwa hivyo watu wanapongezana, wao kwa wao wanapongezana na kuombeana dua, na kwa mapongezi yote yale ambayo kisheria yanakubalika, haiendi kinyume na sheria, yote hayo yanakubalika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al yawmana hadha khayran min amsina wa ghadana khayran min yawmina. Rabbana ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Warzuqna qabla al-maut tawba wa ba'da al-maut janna wa ba'da al-maut shahada wa 'inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan 'azima ya rabbal alamin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا مريض إلا شفيته، ولا مريض إلا شفيته، ولا مريض إلا شفيته، ولا ميت إلا رحمته، ولا ميت إلا رحمته، ولا ميت إلا رحمته، ولا سائل إلا أعطيته، ولا مكسور إلا جبرته، ولا غائبا إلا إلى أهله سالما غانما رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل الله منا منكم صالح.